Sana. Yes, kwa siku ya leo Mungu ametuwezesha tena, na kila mmoja natumaini yuko salama kabisa kwa neema ya Kristo Yesu. Ndiyo, leo ni siku njema tena, Bwana amemwezesha kila mwenye mwili aliyejaliwa neema ya siku ya leo kusikiliza neno hili la siku ya leo. Lakini kabla ya yote, basi nitakwenda kumtanguliza Bwana Yesu kwa maombi. Asante Kristo, tuko mbele zako, niko mbele zako muda kama huu. Tazama Bwana, nitakwenda kulitoa neno, e Kristo, uniongoze vyema. Lakini kabla ya yote, naomba Bwana unisamehe na kunihurumia kwa yote niliyokwenda kuyatenda na kuyafanya yasiyostahili. Vile vile Bwana, watakaosikia neno hili Bwana, uwasamehe vile vile walioyatenda toka asubuhi mpaka muda kama huu. E Bwana, masikio yao waitege katika kusikia neno lako, maana neno lako ni uzima, neno lako ni upanga, neno lako laleta uzima. Maana Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Nina maana hakika Kristo Yesu utakwenda kuniongoza vyema, utakwenda pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba hivi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la siku ya leo ni kalenda isiyotabirika. Kalenda isiyotabirika ni nini? Bwana asifiwe sana. Kalenda isiyotabirika ni nini? Kwanza nitaanza kabla ya kwenda kwenye maandiko, kwa sababu leo tunaweza tukasoma maandiko mawili au andiko moja, inategemea na vile Roho wa Bwana atakavyoniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nitoe mfano. Neno letu kwanza liko katika ugumu fulani, kalenda isiyotabirika. Kila mtu atajiuliza ni nini. Lakini kabla ya kuanza somo letu, acha nitoe mfano. Tunavyojua ni kwamba tunayajua majira ya jua yako katika miezi ipi. Sana sana majira ya jua ama kalenda ya jua ambayo sisi tunajua kwamba eti jua miezi ambayo huwa jua inatoka, yaani ni kalenda, kwa sababu tunajua kwamba jua huwa inatoka kuanzia mwezi wa 5 au wa 6, mwisho inakuwa sijui ni mwezi wa 9, kama itakuwa ni wa 10 ndio inakuwa ni mwisho wa jua, yaani summer time. Kwa hiyo tunakuwa watu ambao tunajua kalenda ya lile jambo ama kalenda ya kile kitu. Tunakuja kuona mvua huwa zinaanza mwezi gani. Tunajua kalenda ya mvua kwamba mvua huwa zinaanza mwezi wa 10 ama 11 mpaka mwezi wa 5 ama mwezi wa 4. Yaani tunaijua kalenda ya mvua. Lakini neno letu ni kalenda isiyotabirika. Twende. Kifo ama siku ya kufa kwa mwanadamu ni siku ambayo haitabiriki. Yaani ni kalenda ambayo huwezi ukasema siku fulani mtu fulani ndo atakufa, siku fulani mtu fulani ndo atakufa. Yaani huwezi ukatabiri. Yaani ni jambo ambalo halitabiriki. Ni jambo ambalo huwezi hata ukawaza ni lini litatokea, ama ni kwa wakati hupi, kwa muda hupi, kwa nyakati zipi. Yaani ni jambo ambalo halieleweki kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnifuate vizuri. Ni jambo ambalo halieleweki. Na ndio maana hata tuwe watu ambao tuwe na uoga hata wakuja kwake Yesu, kwa sababu aliongea neno gumu sana kwamba hata siku atakaporudi yeye hakuna atakayejua, atakuja kama mwizi. Yaani ni kalenda ambayo haitabiriki. Yaani kalenda ya kuja kwake ni kalenda ambayo haitabiriki, ni sawa na kifo. Siku ya ambayo mtu anakufa, utasikia fulani alikufa. Yaani ni jambo ambalo linastusha, yaani jambo la ghafla kwamba linatokea, na ndio jinsi ilivyo hata kifo. Yaani ni kalenda ambayo haitabiriki kwamba mtu atakufa tariki fulani, haitabiriki. Yesu atakuja tariki fulani mwaka gani, alitabiriki wala alijulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalenda isiyotabirika. Sawa, tutaenda kwenye maandiko yetu. Tusome Mwanzo 6:3. Kitabu cha Mwanzo 6:3 kinasemaje? Mwanzo 6:3 tusome hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 6:3 inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 100 120. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema, roho yangu na haitoshindana mwanadamu milele, kwa kuwa miaka yake ya kuishi itakuwa miaka 120. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alisema kwamba roho yake na haitoshindana mwanadamu? Ni kwa sababu ya maovu anayoyatenda mwanadamu, ni kwa sababu ya uovu anaotenda mwanadamu. Mwanadamu akashushwa miaka. Neno letu ni kwamba kalenda isiyotabirika.